Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kumjibu shabiki mmoja bwana, ambaye amekuja kucomment kuhusiana na swala zima la Tanasha Donna Oketch na mziki wake kwa ujumla, kwa sababu Tanasha kama tunavyojua kwamba sasa hivi yupo kwenye heka heka za kushuti video yake mpya, na kila siku tumekuwa tukikujuza hili, na leo tuko mwishoni mwishoni mwa tunaelekea weekend, au sio?
Yeah, tunaelekea weekend kesho Ijumaa weekend tunaianza. Leo kesho ni leo Jumaa ngapi? Leo Alhamisi.
Yeah, leo TBT leo.
Leo TBT. Wale wazee wa matukio leo lazima unajua watu wa matukio sijaona bana.
Kwamba unasema kila wiki mtu aga na
Wale ashajipangia it's a blue Monday. Now is another Tuesday. Itafikia Alhamisi hapa.
Thank you God.
Yeah, thank you God TBT. Yeah, it's a Bible Friday. Nini leo ni Friday. Wiki yani nimeshajiandalia watu wa mitandao, yani watu wa kuposti. Yupo tu nyumbani ana band MB nayo nipige picha ana posti. Thank you God. Leo ni Jumatatu nyingine tena, nashukuru Mungu hauna kazi.
Sasa Tanasha kama tunavyotarajia kwamba kwenye hii weekend anaweza akatoa ngoma yake.
Yeah, kama
Kama ikiwezekana, mipango ikienda sawa na nini anaweza akatoa, lakini kama mipango isipoenda sawa basi huenda next week. Lakini Tanasha aga anapendelea sana kutoa wakati wa weekend, ndio maana tukasema kwamba maybe inaweza katoka, sababu ameanza kushuti kuanzia Jumatatu.
Yeah, yani wiki hii yote alikuwa kwenye harakati za kushuti, maandalizi, mali yupo studio, vitu kama vile. Kwa maana yake tutegemee kama sio weekend hii basi ile wiki ile inayofuata lazima aweze akapitisha wiki mbili zote hajatoa kitu, kwa sababu tunaona yuko speed, anataka mashabiki zake msimchoke, yani muendelee kusikiza ngoma juu ya ngoma, sauti moja ambayo ni laini, sauti kiasi kwamba
Yeah. Masauti.
ukisikia kwamba sauti yake tu usiku umelala. Kama kuna mtu ashaye kusikia kuna movie moja ya Jadu ya Jan Dushman, ile anaimba sauti moja mpaka inamtoa nyoka kwenye pango, yule alikuwa anaimba Nachi ni sana Tanasha.
Sasa Tanasha.
Tanasha anaimba sauti moja ukisikia Masauti.
Akiimba hivyo mwanangu kweli atauza?
Sio mimi mwanaume, sauti ya kike sasa ile tunamsifia sauti ya Tanasha, sauti moja makini sana.
Kweli. Sasa shabiki mmoja hapa amekuja kuandika kwamba baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameposti picha yake moja hapo kali na kuja kuandika kwamba anasema kwamba staring straight into my future, alafu akaweka pale alhamdulillah. Shabiki mmoja anaitwa Dinosa anasema kwamba eti Boss T, mbona kama unapiga hatua kwa kasi sana katika sanaa yako, kwani mganga wako ni nani?
Okay.
Na mimi nikaroga ise. Kwani mganga wako
Ni nani na mimi nikaloge na mimi nikachawie?
na mimi nikaroga ise. Anasema kwamba Tanasha akaja akamjibu shabiki na kumwambia kwamba ni Mwenyezi Mungu tu.
Kuna cha mganga tu.
Ni Mwenyezi Mungu na muogopa Mungu. Ikifika hiyo point, heri niache mziki, sio lazima bro.
Yeah, sure. Kwamba ikifikia pointi kwenda kwa mganga ili afanikiwe kwenye muziki wake, anaacha kazi.
Ya kwenda kwa mganga. Unajua Tanasha kipindi ametoka kwa Diamond bwana, kulibukaga na maneno maneno sana bwana, kwamba Tanasha ametoka kwa Diamond kwa sababu Diamond alitaka kumpeleka Freemason.
Okay.
Watu wakasema hilo hapana. Wakasema Tanasha ametoka kwa Diamond sababu mama Diamond alimwambia twende kwa mganga ukasafishe nyota yako ng'ae uwe wa moto mjini hapa. Tanasha Donna Oketch akaja akasema hapana. So akasema sasa wewe kumbe hautujui, akaanza kumchukia. Lakini yoyote ilikuwa ni sababu ya kukataa. Yalikuwa ni maneno ya wahenga, maneno ya watu.
Maneno ya watu, wale watu ambao wanajifanya wanajua familia za watu.
Sasa
Yaani ni mtu anajifanya anajua mpaka asili za ndani za mtu.
kwamba za mtu
Tanasha hajaongea lakini anakuta anajua. Umeona? Maneno yalikuwa ni maneno ya watu waja.
ya waja, unaona? So Tanasha hapa anasema kwamba ikifikia point ya kwenda kwa mganga
Kwamba sasa mziki wake unahitajika kidogo, ni ngoma. Unajua waganga ni watu wa ajabu sana. Wanaweza kukwambia ukimaliza tu kurekodi, umemaliza kurekodi kila kitu, ule wimbo ulete hapa wasikilizishe wazee. Kwa wale wazee ni watu ambao hawajulikani.
kwamba huo muziki uleta hapa kabla hujaupost.
Ulete wimbo wako, ulete hapa kabla hujaenda sehemu yoyote, ulete hapa wazee wausikilize, wakiukubali nakwambia nenda.
Maana yake utapiga views wa hatari. Kwa maana yake waganga wanakuwa eti wazee wapate burudani. Kwa maana yake kumbe ni mganga mwenyewe anaosikiliza, asipouelewa akaambia wazee wamekataa. Hii ngoma haitaki ende sokoni. Kwa maana yake utajikuta unafanya kazi za ajabu, yani unafanya kitu ambacho yani wewe unasikia hapa naifanya kazi kwa sababu tu ya mganga anakupa masharti, unaamua kumsikiliza na wewe unapotea kwenye game, umeona? Kwa hiyo itabidi ujisimamie na muamini Mungu kwamba Mungu yeye ndio kila kitu. Mimi naamini Mungu hajawahi kumwacha mtu, ila Mungu huwa anampa mtu mitihani na akiona kwamba hapo kweli yani Mungu anamtesti mtu, anampa changamoto yule mtu ambaye anampenda.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Yule kwa sasa huyu hapa nataka nimpime imani yake. Je, ataendelea kusimama na mimi au itakuwaje? Unapigwa dolo la hatari, umeposti hata wimbo, hautembei. Hautembei. Alafu
Alafu watu ni wengi ambao wanakumiminika kuja kwako kwenda kwa mganga.
Unaona, alafu anakuja watu wengi, kwa nini nenda kwa mganga, unamuona fulani, yani aitoka tu wimbo tu wa ovyo ovyo, alafu yeye anaimbaga hiyo babe bibobu, akapiga views milioni 300. Kwa nini usiende tu na wewe? Ukisimama tu ukaona msimamo wako, Mungu anakutisha, anasema wewe kijana umeshinda.
Unaanza kupiga views sasa.
Unapiga tu wimbo ukaimba piga milioni 600 hapo views, unakuwa wa kwanza East Africa. Unaona? Kwa hiyo Mungu bana, akimwamini Mungu, mimi naamini ukimwamini Mungu kubali kwamba ipo siku utapata challenge tofauti tofauti. Majaribu yatakuja kwa namna moja au nyingine, nikashindwa kuyatatua vitu, yani vitu kama lazima vipo, ila muamini Mungu mwanzo mwisho utafanikiwa. Nimemkubali sana Tanasha.
Umemkubali Umejua ni moja kati ya mwanamke mwenye akili.
sana. Ni Mwijaku anasema kwamba ukipata mwanamke wenye akili kama hawa kina Hamisa na Tanasha, wale ambao mpaka wanafikia hatua kuungana wenyewe ili watoto wawe karibu, usimwache. Kwa yani Mwijaku unajua ni wanamwambia hawa watu wana akili, hawa ni watoto wadogo lakini wana akili. Si unajua wamebarikiwa hawa.
Okay. Naona hapa mwingine anasema kwamba alisikika mtu mmoja akisema ni Mungu tu. Kuna saa kwamba akasema kwamba true and fact words. God anasema kwamba God touched you. Kuna saa kwamba God bless you Mama NJ. Kuna saa kwamba uzuri mmoja ninafahamu kindaki ndaki, kwamba uzuri, anasema kwamba uzuri mmoja ninakufahamu kindakindaki, so hata siumize kichwa, continue to pray and the other they will pray for you. Kuna saa kwamba well said T, it's only God the creator of the heaven and the earth. God is always in your side. Never ever forget the Lord. He is only one who give and take. Anasema kwamba may God bless you and guide you. We love you so much and we are here to support you 100%. Ni maneno hayo.
Shabiki yani.
Ya, anasema kwamba umeongea kitu kizuri sana. Anasema kwamba ni Mungu tu muumba mbingu na ardhi. Anasema kwamba Mungu siku zote yuko katika upande wako na usiache, usije ukamsahau Mungu. Anasema kwamba Mungu ndiye anayetoa na anayechukua.
Anayechukua.
Anasema kwamba Mungu aendelee kukubariki na kukulinda. Tuko hapa kukusapoti wewe 100%.
mpaka mwisho. Okay.
Anasema kwamba huyu DJ Wasafi anampenda sana wewe.
Yaani huwa akosi yani.
Anasema kwamba mnapenda kuroga sana nyie wabongo, kwani mtu hawezi fanikiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Fyonza. Kuna saa kwamba Mungu azidi kukuongoza milele. Kuna saa kwamba mwambie aache kujipendekeza kwa Diamond Platnumz. Kuna saa kwamba DJ Wasafi sio Mungu, ni Mungu, maanake huyu ameweka kwa herufi ndogo ile M ile. So amesema kwamba haiandikwi Mungu, inaandikwa Mungu kwa M kwa herufi kubwa. Ukisema Mungu you mean gods, maanake miungu ambao ni hao waganga na wengine wasio rasmi. Ila sisi welevu tunaamini katika Mungu ambaye ndiyo huyo sa God. Sasa anasema kwamba hapo lazima ujue kutofautisha spelling, mzee baba, kwa makini. Unasema kwamba Tanasha tunakupenda sana. Kuna sasa kwamba Tanasha Donna Oketch ndo maana nakupenda ise. Kuna sasa kwamba Tanasha itisha soda nitakulipia mimi. Anasema kwamba mganga mzuri ni Allah peke yake.
Kunasema kwamba Tanasha, Mwenyezi Mungu aendelee.